Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Alhamisi hii njema ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Ninamshukuru Mungu mwenye nguvu ambaye ametulinda kwa usiku mzima, ametufunika na uweza wake, na hatimaye asubuhi hii ya leo ametupa nafasi ya kukutana pamoja tukajifunze neno lake. Na mimi namshukuru Mungu kwa kweli kwa jinsi ambavyo amekuwa haachi kunitia nguvu nikuletee ujumbe wa kinabii kwa ajili ya maisha yako, lakini pia na kwa ajili ya maisha yangu. Mungu amekuwa mwema sana. Kwa kweli namshukuru Mungu huyu ambaye amekuwa akitupigania siku kwa siku na kutusaidia, akitushangiliza kwa mafuta yake matakatifu ili tukazidi kutafuta uso wake. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako msikilizaji wangu. Namshukuru Mungu kwani ameendelea kunipa neema ya ushirikiano kutoka kwako kila siku ili tukaweze kutafuta uso wake pamoja nawe. Asubuhi hii Mungu amenipa ujumbe wa kinabii ambao ningependa niulete kwako mpendwa msikilizaji wangu. Ujumbe huu unatoka katika Isaya sura ya 57 mstari wa 15 mpaka 21. Bwana Mungu hapendezwi na maovu yetu. Bwana Mungu hapendezwi na maovu yetu. Isaya 57 mstari wa 15 mpaka wa 21. Maandiko matakatifu yanasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote, maana roho ingezimia mbele yangu, na hizo nafsi nilizozifanya. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Baba, ninakushukuru sana. Nakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu. Mimi niko tayari Bwana kutumia nguvu zangu zote ambazo Mungu umenipa, kutumia Mungu neema ya uweza wa Roho yako Mtakatifu ulio juu yangu, kutumia mafuta yako matakatifu ambao Bwana umenipaka, nikauseme ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu. Bwana, ninaomba ukasemezane pamoja na watoto wako ambao wanaenda kunisikiliza asubuhi ya leo. Bwana, ninaomba ukasimame. Wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Mungu mtakatifu. Wewe hakika Bwana ni Mungu mtakatifu ambaye haupendezwi na uovu wetu. Ndiyo maana unatuita kila mmoja wetu tukapate kutubu. Patakatifu pako unakaa pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea. Bwana, tuko tayari asubuhi ya leo tukanyenyekea na kutubu mbele zako, maana maovu yetu Bwana yametuelemea. Tunataka Mungu tukatubu Alhamisi hii njema, tukapate neema kutoka kwako, maana wewe ni Mungu mwenye kusamehe, wewe ni Mungu mwenye kurehemu. Unawarehemu watu maelfu elfu wakuchukiao, na asubuhi ya leo uko tayari Mungu kwenda kuwarehemu maelfu elfu ambaye anaenda kunisikiliza Mungu asubuhi ya leo. Ninakurudishia Mungu sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Asante Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, Mungu wetu anazungumza ujumbe mzito sana asubuhi ya leo, ya kwamba yeye hapendezwi na maovu. Yeye hapendezwi na maovu yetu. Lakini Mungu wetu anasema wazi kabisa kwamba yeye anakaa mahali patakatifu, mahali pa juu palipoinuka, na mahali hapo anakaa na roho ya mtu iliyo tayari kutubu na kunyenyekea. Mungu anakaa na watu wa namna hiyo. Maandiko matakatifu yanasema tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi pia tunafanyika kuwa mwili wa Kristo, kwa sababu Mungu anakuja kuishi ndani yetu. Kuishi ndani ya wanadamu imekuwa ni shauku ya Mungu tangu miaka na miaka, tangu enzi na enzi. Alitabiri kwa kupitia kinywa cha nabii Yeremia ya kwamba atakuja kukaa ndani yetu, atakaa ndani yetu. Na kweli Mungu alipomtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo, kila anayemwamini Yesu akiokoka, Roho Mtakatifu anaenda kukaa ndani yake. Mungu anaenda kukaa ndani yake kwa ukamilifu kabisa. Ndio maana Bwana Yesu anasema ya kwamba anasimama mlangoni akibisha. Yeye aliye tayari kufungua mlango, Bwana ataingia na kukaa pamoja naye na kula pamoja naye. Mungu yuko tayari kuishi na mioyo ya watu iliyotubu. Yuko tayari kukaa ndani ya mioyo ya watu iliyotubu na iliyo minyenyekevu kabisa. Hao watu Mungu ndio anaokaa nao. Maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu wetu ni mtakatifu, nasi imetupasa kuwa watakatifu. Huyu Mungu anasema namna hiyo, imetupasa na sisi kuwa watakatifu. Na katika maisha ya haya duniani tunapoishi, tunapaswa kwa kweli kujifunza kuishi maisha ya utakatifu. Ninajua mpendwa msikilizaji wangu, maandiko yanatufundisha kuwa na mioyo ya toba kila wakati tunapokuwa tumemkosea Mungu. Tunaishi kwenye dunia hii ambayo yamkini kabisa kujikwaa na kuanguka kufanya makosa fulani ni sehemu ya maisha ya kawaida ya mwanadamu. Wanadamu tunajikuta tunafanya makosa mbalimbali kwa kukusudia na kwa kutokukusudia. Mungu anaijua hiyo hali iliyoko ndani ya mioyo ya wanadamu, lakini yeye anasema anapendezwa na mioyo ya watu iliyo tayari kutubu. Mtume Yohana anaandika katika waraka wake akisema, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu. Msikilizaji wangu, hii ni neema ya tofauti sana ambayo Mungu ameiachilia katika Agano Jipya. Ukiangalia katika Agano la Kale, kila dhambi ilikuwa ikipata adhabu papo kwa papo. Papo kwa papo dhambi zilipata adhabu. Lakini katika Agano Jipya, Mungu ametoa neema ya kipekee kabisa. Anasema kwamba mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, aliyechukua dhambi zetu, ambaye amefanyika kuwa kipatanisho kati yetu sisi na Mungu kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini si tu kwa dhambi zetu, bali pia na kwa dhambi za ulimwengu mzima. Kuna watu katika maisha huwa wanaanguka kwenye dhambi, halafu wanataka kulala hapo hapo walipoangukia. Hakuna msafiri ambaye anaweza akawa anasafiri na baiskeli yake, halafu akianguka atataka ang'ang'anie kulala hapo hapo. Hakuna msafiri wa namna hiyo. Hakuna mwendesha baiskeli wa namna hiyo, mpendwa msikilizaji wangu. Mwendesha baiskeli yeyote akianguka atasimama, atajikunguta vumbi na kuendelea na safari yake. Yamkini ataiangalia baiskeli yake kama iko vizuri, halafu ataendelea na safari yake. Mpendwa wangu, yuko mwombezi wetu aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kung'ang'ania dhambi ulizozitenda na hutaki kutubu ni ujinga wako binafsi. Dhambi zako hizo Yesu alizichukua pale msalabani. Usibebe mzigo ambao hustahili kubeba. Yesu alichukua uovu wako na makosa yako pale msalabani. Kwa nini ung'ang'anie mzigo ambao Yesu alikwisha kubeba? Kwa nini ung'ang'anie zigo ambalo Yesu alishalibeba? Kwa nini ung'ang'anie zigo hilo la dhambi, mpendwa msikilizaji wangu? Chukua hatua ya kiimani, utubu dhambi zako na Bwana atakusamehe. Ndugu mmoja alinisimulia jinsi ambavyo alianguka katika wokovu na akawa amekata tamaa kabisa ya kusimama tena, kwa sababu kila wakati alikuwa akijaribu kusimama anashindwa. Anashindwa hata kwenda kanisani kabisa.
Maana unajua mpendwa msikilizaji wangu kwamba dhambi huwa inatoa amani kabisa ndani ya moyo. Huwezi ukawa na amani kwenda kanisani, huwezi ukawa na amani ya kukutana na Mungu kanisani. Kwa hiyo anasema kwamba hata kuomba alikuwa hawezi kuomba. Alikuwa mwimbaji mzuri, alikuwa mwombaji mzuri, lakini huduma zote zile zilizima kabisa. Nikamwambia kwa nini uanguke na kung'ang'ania mahali ambapo umeanguka? Msikilizaji wangu, nakusihi katika jina la Yesu, ikiwa umetenda dhambi, ni wakati mzuri wa kutubu. Mungu anaipenda mioyo ya toba. Katika historia ya Biblia, sijui kama kulikuwa na mtumishi ambaye alikuwa akianguka anguka kwenye dhambi kama Mfalme Daudi. Sifahamu. Lakini Mfalme Daudi ninamtambua ni kama mfalme ambaye alikuwa akianguka katika dhambi, lakini alikuwa ni mtu mwenye moyo wa toba sana. Mfalme Daudi mara kadhaa Mungu alitaka kumwangamiza kwa sababu ya uovu wake. Wakati fulani alianguka kwa kumchukua mke wa jemedari wake, lakini sio tu kumchukua mke wa jemedari wake, alimuua na yule jemedari, akamuua ili aweze kumiliki huyu mwanamke. Mungu alitamani kumpatiliza, kumwangamiza kabisa Daudi, lakini kwa moyo ule wa toba, Daudi aliorudi mbele za Mungu kwa moyo wa toba, Mungu alimpenda sana Daudi. Mungu alimpenda sana kwa Daudi kwa moyo wake wa toba. Hata wakati fulani Mungu akawa anajivunia, anasema Daudi ni mtumishi wake anayependezwa naye. Anapendezwa naye. Anapendezwa naye. Ndugu yangu, tubu haraka kabla Mungu hajauanika uovu wako. Chukua nafasi ya kutubu kabla Mungu hajauanika uovu wako. Nimekuwa na uzoefu kabisa katika maisha haya kumtumikia Mungu. Mungu huwa anauanika uovu wa watu. Huwa anauanika uovu. Kwa ni vizuri ukapata nafasi ya kutubu. Maana kuna maovu mengi wanadamu tunafanya silini yakiwa ya aibu mno, lakini Mungu huwa anatustahi. Huwa anatustahi. Iko siku Mungu atayaweka wazi maovu yako. Iko siku Mungu atayaweka wazi, mpendwa msikilizaji wangu. Ukianguka na kukaa hivyo hivyo, unajichimbia kaburi lako wewe mwenyewe. Ni heri ukatubu, Bwana akusamehe, halafu uendelee kusonga mbele katika kumtumikia. Mungu anapendezwa na mioyo ya toba. Sote ni wanadamu, tunaanguka kila leo, tunaanguka kila wakati, lakini uangukapo simama utubu na Bwana akusamehe na kukurudishia faraja na furaha ya Roho wake Mtakatifu. Hakuna kitu kizuri, hakuna kitu cha thamani katika maisha ya wokovu kama furaha ya Roho Mtakatifu. Sijui tu ninaweza nikaielezaje, lakini furaha ya Mungu ndani yetu, furaha ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kitu cha thamani sana, kwa sababu furaha hii huwa inapotoka ndani ya mioyo yetu tunapata shida kubwa mno. Tunapata shida kubwa mno. Yaani furaha hii ikitoka ndani yetu, unaweza ukadhani kila mwanadamu unayekutana naye anayajua maovu yako, anazijua dhambi zako, lakini furaha ya Roho Mtakatifu ni kitu cha thamani sana. Mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi alivyokuwa ameanguka, kati ya kitu ambacho alikiomba kwa Bwana, alimwomba Mungu amrudishie furaha yake. Alimwomba Mungu amrudishie furaha. Zaburi sura ile ya 51, sura ile ya 51, sura ile ya 51, Zaburi ya 51. Mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi anasema, mstari wa 12 anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Msikilizaji wangu, hakuna kitu cha thamani katika wokovu kama furaha ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Furaha ya Roho Mtakatifu inaonyesha uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tunapoikosa hii ndipo tunapokosa amani ya Mungu ya kweli. Tunapoikosa hii tunaukosa uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu katika maisha yangu ni kitu cha thamani sana. Uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu ni kitu cha thamani mno. Ni kitu cha thamani.
Usikubali kupoteza furaha ya Roho Mtakatifu, mpendwa msikilizaji wangu. Usikubali kupoteza furaha ya Roho Mtakatifu. Hakuna dhambi kubwa ambayo umefanya Bwana Yesu ashindwe kukusamehe, mpendwa wangu. Hakuna, hakuna. Ikiwa umeua, alikuwepo muuaji Sauli aliyekuwa ameua watakatifu, aliua watakatifu. Tena yamkini wewe umeua watu wa kawaida tu. Umeua watu wa kawaida tu wewe. Hujaua watakatifu. Sauli alikuwa anaua watakatifu, alikuwa anaua watumishi wa Mungu. Wewe umeua watu gani wewe? Na uchawi wako umeua watu gani? Hujaua watu wa thamani. Sauli alikuwa akiua watakatifu. Alihakikisha amesimamia zoezi la kumuua Mtume Stefano na akafurahia zoezi lile. Alifurahia zoezi lile. Msikilizaji wangu, wewe hujawa na uovu wa kiwango hicho. Hujawa na uovu wa kiwango hicho. Hujawa na uovu wa kiwango hicho, msikilizaji wangu. Ninakusihi katika jina la Yesu, hebu chukua hatua ya kutubu. Chukua hatua ya kutubu. Chukua hatua ya kutubu, msikilizaji wangu, siku ya leo. Usiache Alhamisi ya leo ipite hivi hivi bila kutubu. Bwana Yesu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Hapendi akuone ukiwa unaangamia. Hapendi akuone uangamie katika uovu wako, uangamie katika zinaa yako, uangamie katika maisha yako hayo mabaya unayoyaishi. Bwana Yesu anataka kuone unafikia toba ya kweli. Anasema yeye anachukizwa na uovu wetu, lakini anapendezwa na mioyo ya watu ambao wanatubu. Watu ambao wanatubu, Mungu anapendezwa nao. Ninakuomba asubuhi ya leo, Alhamisi hii njema, chukua hatua ya kutubu mbele za Mungu. Bwana aweze kukusamehe. Mungu aliye hai aweze kukusamehe. Aweze kukusamehe. Mungu hajashindwa kukusamehe wewe. Maandiko yanasema, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake Mungu ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Na tukiziungama dhambi zetu, yeye ni Mungu mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Usipotubu hata siku moja, huwezi kuwa na amani, mpendwa wangu. Huwezi kuwa na amani, maana imeandikwa, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Nataka nikaombe kwa ajili yako wewe. Nataka nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye umeanguka kwenye dhambi, lakini umekuwa ukishindwa kusimama. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ameusikia ujumbe wako huu wa kinabii. Wewe ni Mungu ambaye haupendezwi na maovu yetu. Unapendezwa na mienendo yetu mitakatifu. Unapendezwa na mioyo yenye toba. Unapendezwa na mioyo ya unyenyekevu. Unapendezwa na mioyo ambayo iko tayari kutubu uovu, makosa na dhambi. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninaomba Baba umrehemu. Yamkini ameanguka sana kwenye dhambi, hata amekata tamaa tena ya kurudi kwako. Lakini Mungu umesema tuje kwako kama jinsi tulivyo, nawe utatusamehe. Ninamleta msikilizaji wangu huyu mikononi mwako. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yake. Pokea Mungu rehema zako. Pokea Mungu mtoto wako huyu. Ninaomba Baba upokee midomo Mungu hii ya toba. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Ninaomba rehema Baba. Ninaomba Mungu msamehe mtoto wako huyu. Ninaomba Baba umsamehe mwanamke huyu. Ninaomba Baba umsamehe mwanaume huyu. Baba, ninaomba umsamehe kijana huyu. Mungu wangu, ninaomba umsamehe. Msamehe e Bwana. Ikiwa we Mungu uliweza kumsamehe Sauli aliyekuwa muuaji wa watakatifu, Mungu hutashindwa kumsamehe mtoto wako huyu. Msikilizaji wangu, unayejijua wewe ni mwenye dhambi, unataka Bwana Yesu leo akusamehe dhambi zako, omba maombi haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote asubuhi ya leo. Ninakuomba Mungu nisamehe. Siku ya Alhamisi ya leo, Bwana Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakuomba Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako takatifu kwenye uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Nitakase kwenye roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Unifanye kuwa kiumbe kipya, nikutumikie wewe kuanzia leo na hata milele, katika jina la Yesu, Amen. Ngoja nikuombee. Bwana Yesu, kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu unasamehe na kusahau dhambi zetu. Baba, ninaomba umpokee mtoto wako huyu. Ninaomba Bwana umpokee mtoto wako huyu. Ninamfutia Mungu dhambi zake zote, maana umesema ya kwamba wowote tutakaowafutia dhambi utakuwa umewafutia. Nami ninatamka kufutiwa hatia ya dhambi kwa ajili ya mtoto wako huyu, na ninakuomba umtakase kwa damu yako takatifu katika uovu, makosa na dhambi, katika roho yake, nafsi yake na katika mwili wake. Naomba Mungu umjaze na Roho wako Mtakatifu, msaidie kusimama imara kukutumikia wewe kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Msikilizaji wangu, wewe ambaye umeomba sala hii pamoja nami, nitakuomba mwisho wa mahubiri haya nitataja namba yangu ya simu. Hakikisha unaniambia kama wewe umesali sala hii pamoja nami. Nitakwambia nini kikupasacho. Ninataka niombe kwa ajili ya wewe ambaye ni mdhaifu, ni mgonjwa, unatamani Mungu akustawishe labda kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye mashamba yako. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye anataka uponyaji. Baba, ninaomba Mungu mkono wako uponyaji uwe juu yake. Mkono wako Mungu haujapungua hata ushindwe kutuponya. Mungu wangu, ninaomba mkono wako wa uponyaji ukawe juu yake. Ninaomba Bwana ukamponye mama huyu katika jina la Yesu. Mponye Baba kwenye miguu hii ambayo imekuwa ikiwaka moto. Mponye Mungu kwenye mgongo huu ambao umekuwa ukiwaka moto. Mponye Bwana kwenye kifua hiki. Mponye Mungu kwenye kichwa hiki. Mponye kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye ngozi. Ninaomba kwa ajili ya baba huyu. Ninaomba Mungu mkono wako wa uponyaji uwe juu yake. Ninaomba kwa ajili ya kijana huyu. Ninaomba mkono wako wa uponyaji uwe juu yake. Mungu wangu ninayekutumikia, ninaomba uponyaji wako. Alhamisi ya leo ninakomesha mateso yote ambayo ndugu huyu amesumbuka nayo miaka na miaka. Ninakomesha mateso hayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakomesha mateso hayo kwa jina la Yesu. Ninakomesha mateso hayo kwa jina la Yesu. Ninakomesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu wangu, ninatamka uzima, ninatamka afya, ninapoza kila ugonjwa ndani ya mwili wa ndugu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Msikilizaji wangu, ninakuomba sasa, kama Mungu atakuwa amekuponya, usiache kuwasiliana nami. Namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Ukiwa na jambo lolote unataka kuniambia, wasiliana nami kupitia namba hiyo. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu Alhamisi ya leo. Bwana akubariki. Amen.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na